وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Aya nambari 115 katika Suratul Baqara. Katika majlisi iliyopita tulifasiri sehemu katika aya hii, walillahi almashriqu walmaghribu, tukakomea hapo kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye mfalme na ndiye mmiliki wa mashariki na magharibi. Tukataja kauli za baadhi ya wanachuoni katika wafasiri zile ambazo tumejaliwa kuzitaja, lakini tukasimama kwenye kipengele tukiwa hapo hapo walillahi almashriqu walmaghribu, tukasimama kwenye kipengele ambacho kinahoji kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo zinaonyesha mashariki ni moja na magharibi ni moja, mfano wa aya hii, lakini zipo ambazo zinataja mashariki mbili na magharibi mbili, na ziko ambazo zimetaja mashariki nyingi na magharibi nyingi. Kwa hiyo vipi tunaweza kuziunganisha aya hizi zikaondoa sintofahamu ambayo inaweza ikaingia kwenye akili za baadhi yetu? Awalan, jambo ambalo tunatakiwa tutambue kabla ya kujibu moja kwa moja nukta hii ni kwamba ndani ya Qur'an kwa ujumla wake hakuna aya mbili ambazo zinaweza zikapingana kwenye kitu kimoja. Aya hii ikazungumza hivi na aya nyingine kwenye jambo hilo hilo ikazungumza tofauti. Hili halipo. Na kama huu tofauti unaweza ukaonekana, basi utofauti huu ni kwenye ufahamu, wala si kwenye Qur'ani yenyewe. Inawezekana ufahamu ukalegalega, mtu akaona kuna kuvutana kwenye aya mbili zinazozungumzia kitu kimoja, lakini katika uhalisia kuvutana huko hakupo. Qala Allah tabaraka wa taala: afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi watu hawaizingatii hii Qur'ani, na lau ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, basi ndani ya hii Qur'ani watu wengeona mgongano sana. Lakini madamu Qur'ani inatoka kwa Allah hakuna mgongano. Lakini mgongano huu utapotea pale ambapo utaisoma hii Qur'ani kwa mazingatio na kwa uelewa. Ndio maana aya ikaanza afala yatadabbaruna alquran, bimaana yule ambaye anatadabbar hii Qur'ani hawezi kuona ikhtilafu, lakini yule ambaye anaangalia kwa jicho la haraka haraka inawezekana akaiona hiyo ikhtilafu, lakini kiuhalisia hakuna ikhtilafu. Kwa hiyo popote ambapo utaona kuna mgongano labda kwenye aya za Qur'an, kiuhalisia mgongano huo haupo, lakini mgongano umesababishwa na ufahamu, umesababishwa na akili. Na inawezekana watu wanakhtalifiana katika kudiriki na kutambua maana. Inawezekana baadhi wakatambua maana, ule mgongano ukapotea, lakini wengine wakashindwa kutambua maana. Ndio maana wanachuoni wameandika haswa vitabu katika muktadha huu kubainisha zaidi zile aya ambazo huenda zikaonekana dhahiri yake kwamba zinagongana, wakiwemo kina Ibn Qutaiba pamoja na wengine katika wanachuoni waliobobea. Kwa hiyo kwa haraka haraka, baada ya utangulizi huu, ni yapi ambayo wameyasema wanachuoni katika kuweka bayana zaidi aya hizi ambazo zinazungumzia mashariki moja na magharibi moja, au mashariki mbili na magharibi mbili, au mashariki zaidi ya mbili na magharibi zaidi ya mbili? Taban wanachuoni wana maelezo mbalimbali katika kulidadavua hili.
Na mimi nitataja tu yale ambayo labda itatuia wepesi kuelewa kwa haraka haraka, na lengo si kuzungumza kauli zote katika hili, zipo kauli nyingine, lakini inawezekana katika kila nukta nikaashiria kauli moja na itakuwa ni kifaya kama itaeleweka. Walillahi almashriq walmaghrib, aya hii ambayo inathibitisha mashariki moja na magharibi moja, hii haina utata, haina utata kwa sababu tukiangalia pande kuu ni pande nne: mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ina maana kila upande unajitegemea. Mashariki ni moja, magharibi ni moja, kusini ni moja na kaskazini ni moja. Kwa hiyo tunaposema Allah ndiye muumba wa mashariki na magharibi, madamu imetajwa mashariki moja na magharibi moja, hii inakuwa haina utata. Tukienda kwenye mashariki mbili na magharibi mbili, Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini, hapa inawezekana utata ukajitokeza, lakini miongoni mwa kauli ambazo wanachuoni wamezisema kutatua utata huo, wanasema mashariki mbili na magharibi mbili. Ya kwanza ni hii mashariki ya kawaida na magharibi ya kawaida ya kila siku, jua linapochomoza mashariki na jua linapozama ni magharibi. Lakini magharibi ya pili ni ile ambayo itakuja kudhihiri mwisho wa dunia, ambapo jua litachomoza katika utaratibu tofauti, litachomoza magharibi na litazama mashariki. Na hii ni alama min alamati saa, ni alama katika alama za kiyama. Na ikishafikia jua limechomoza magharibi na kuzama mashariki, wakati huo hata mlango wa tauba utakuwa tayari umeshafungwa. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ina maana mashariki ya kwanza ni hii hii mashariki ya kawaida, na mashariki ya pili ni hii magharibi ambayo itakuwa mashariki mwisho wa dunia. Na magharibi ya kwanza ni hii hii magharibi ya kila siku, na magharibi ya pili ni hii mashariki ambayo itakuwa magharibi mwisho wa dunia. Hii ni kauli moja kati ya kauli nyingi ambazo wanachuoni wamezitaja katika kueleza maana, lakini kama tulivyoeleza tutachomoa kauli moja moja, almuhimu tueleweke kwenye hizo moja moja. Kwa hiyo inawezekana leo unalisikia hili, kesho na kesho kutwa ukasikia jingine katika kueleza maana. Tambua kwamba hapa hatujafikia ukomo, tunaashiria tu. Na hizi magharibi nyingi na mashariki nyingi, maelezo yake kama alivyosema ahlul ilm, almashariqi wal magharib, wanasema maana yake ni kwamba jua kila siku huwa linahama katika kuchomoza na linahama katika kuzama. Linabaki linachomoza upande wa mashariki, lakini upande huu ni mpana. Kwa hiyo inawezekana leo linachomoza hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima kila siku jua linahama, lakini bado liko ndani ya mashariki. Kama ambavyo wewe unapoingia ndani ya msikiti tunasema uko ndani ya msikiti, lakini inawezekana leo ukaswali hapa, kesho ukaswali pale, kesho kutwa kule, mtondo kule, lakini bado umeswali ndani ya msikiti. Kwa hiyo hata hizi mashariki nyingi inabaki mashariki kuu ni upande ambao ni mpana, kwa hiyo jua linatembea katika upande huo. Kwa hiyo kama ambavyo linatembea upande wa mashariki wakati wa kuchomoza, linatembea pia upande wa magharibi wakati linapozama, lakini halitoki kwenye ile magharibi kama ambavyo halitoki kwenye hii mashariki. Na watafiti wamethibitisha pia hili, na inawezekana wewe kwako ukathibitisha kama una nyumba inayoeleweka, kama una nyumba kidogo yenye wasaa, inawezekana kwako ukathibitisha, ijapokuwa itakuchukua muda kidogo na itahitajia maarifa ya ziada. Wanasema Spain kuna msikiti una madirisha 360 upande wa mashariki. Sijui kama bado upo au Allahu alam. Na kila siku ulikuwa unaonekana mwangaza wa jua unashtadi zaidi kwenye dirisha moja tofauti na lile la jana. Taban jua likichomoza upande wote unakuwa una mwangaza, lakini pale lilipoelekea zaidi panakuwa na mwangaza mkali tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo anasema jua lilikuwa linaonekana wakati linachomoza, mwangaza wake unakuwa mkali kwenye dirisha tofauti na dirisha la jana. Kwa hiyo mwaka mzima ikawa unaonekana ule mwangaza unahama mpaka ukamaliza madirisha yote. Kwa hiyo anasema hii ni tafsiri ya mashariq na magharib. Mashariki kwa maana yale mahamo ya jua wakati linachomoza upande wa mashariki, na yale mahamo ya jua wakati linazama upande wa magharibi. Wallahu aalam, inawezekana ziko tafsiri nyingine tofauti na haya niliyoyaeleza. Walillahi almashriqu walmaghrib, mashariki na magharibi ni zake yeye Allah azza wa jalla, ndiye anayezimiliki na ndiye aliyeziumba. Fa ainama tuwallu, tunaanzia hapo. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea, ay fa ainama tattajihu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhu Allah, huko mtakapoelekea upo uso wa Allah. Mashariki na magharibi ni zake Allah azza wa jalla. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea, upande wowote mtakao elekea, fathamma, huko mtakapoelekea, wajhu Allah, upo uso wa Allah. Taban tutakuja kuona aya hii imeteremka kwa mnasaba gani mpaka ikawa kwamba popote mtakapoelekea upo uso wa Allah. Lakini kuna masala muhimu hapa ya kiakida ambayo wanayajadili wanachuoni. Fa ainama tuwallu, upande wowote mtakaoelekea, fathamma wajhu Allah, kwenye huo upande upo uso wa Allah. Je, aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinathibitisha kwamba uso ni sifa katika sifa za Allah, ili tufasiri wajhu Allah kwa maana ya uso, au aya hii haithibitishi uso wa Allah azza wa jalla, ili tutafute tafsiri nyingine ya neno wajh katika aya hii? Kwa hiyo wanachuoni wakapatikana makundi mawili. Kundi la kwanza wakasema aya hii min ayati sifat, ni katika aya ambazo zinaeleza sifa za Allah, na sifa iliyothibitishwa hapa ni uso. Taban la shaka tunatambua kwamba katika sifa ambazo Allah kajithibitishia ndani ya Qur'an ni kwamba yeye ana nini? Ana uso. Allah ana uso ukoje? Allahu aalam, kwa sababu laisa kamithlihi shay, Allah hafanani na yoyote katika viumbe wake. Kwa hiyo je, aya hii nayo huu wajhu uliotajwa hapa ni huu wajhu kwa maana ya uso wa Allah au ni wajhu kwa tafsiri nyingine? Kwa sababu tumeeleza na tumenukuu maneno ya Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair, ameeleza neno wajhu ndani ya Qur'ani limetumika kwa maana sita. Neno alwajhu ndani ya Qur'ani limetumika kwa maana sita. Sasa hii wajhu katika hizo sita inaingia kwenye maana gani? Kwa hiyo wakapatikana hawa kwanza ambao wamesema hapa kinachozungumziwa ni wajhullah, kama ilivyo wazi katika aya, fathamma wajhullah, huko mlikoelekea upo uso wa Allah. Kwa hiyo akasema aya hii inathibitisha sifa hii ya uso kwa Allah azza wa jalla. Na wanachuoni wakubwa wamemili katika rai hii, akiwemo Ibn Khuzaima, Al-Imam Al-Baihaqi, Ibn Al-Qayyim, Abdurrahman Saadi na mwanachuoni wa zama hizi Ibn Uthaymeen, alayhim jami'an rahmatullahi rabbil alamin. Tunukuu kauli moja kati ya hawa ambao tumewataja ala sabili al-ikhtisar, ambao wanasema aya hii inathibitisha sifa ya uso kwa Allah azza wa jalla. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema Ibn Uthaymeen, na tumenukuu maneno yake kwa sababu mara nyingi yeye hutumia lugha nyepesi ambayo haitotupa tabu katika kuielewa. Yapo vile vile maneno ya Ibn al-Qayyim, lakini kidogo maneno yake ni mazito, huenda akahitajia sherehe nzito pia. Kwa hiyo tuchukue yale ambayo sahali, madam almuadda wahid. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, lakinna arrajiha, lakini kauli yenye nguvu, anna almurada bihi alwajhu alhaqiqi, kinachokusudiwa hapa ni uso kwa maana ya uso. Kwa hiyo ni uso wa nani huo unaokusudiwa? Ni uso wa Allah. Lianna dhalika huwa al-asl, kwa sababu hii ndiyo asli. Asli kwa maana gani? Kila neno linafasiriwa kwa maana yake halisi, na ili neno ulitoe kwenye maana halisi Lazima kuwe na karina ambayo inatoa hilo neno kwenye maana halisi kulipeleka kwenye maana nyingine. Wazi? Asli ya uso ni uso. Ili ufasiri uso kwa tafsiri nyingine, lazima kuwe na kitu kinachoashiria kwamba hapa hapaja kusudiwa huu uso kwa maana ya uso, bali kimekusudiwa kitu kingine. Kwa hiyo Sheikh anasema hapa utabaki uso kwa maana ya uso kwa sababu ndiyo asli. Walaysa hunaka ma yamna'uhu, na wala hakuna karina inayoonyesha kwamba hii maana ya uso sio maana kusudiwa. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini vile vile kulitilia mkazo hili tutambue kwamba Bwana Mtume ametueleza anna Allah ta'ala qibala wajhi al-musalli, kwamba Allah anakuwa mbele ya mwenye kuswali. Walihadha naha an yabsuqa amama wajhihi, ndio maana Mtume amekataza mwenye kuswali kutema mate mbele, kwa sababu Allah yuko mbele yake. Sio mwenye kuswali tu, hata yule ambaye haswali. Si katika mafundisho ya Mtume kutema mate kule ulikoelekea mbele, kwa maana kule ulikoelekea, tema kulia au tema kushoto, hata ukiwa nje ya swala usiteme mate mbele, geuza kidogo. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya swala, katazo lipo la moja kwa moja kwamba usiteme mate mbele wala usiteme kulia, tema kushoto. Taban hii tema ni pale ambapo pana mazingira ya kutemwa mate. Kama hakuna mazingira ya kutema mate, tafuta pa kuyapeleka hayo mate yako. Hata kama una kilemba inawezekana ukatemea, sababu mate sio najisi yake. Kama una kitambara inawezekana ukatema ndani ya kitambara ukaweka mfukoni, alafu baadaye utakwenda kufanya usafi. Lakini wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatema chini, sababu chini yenyewe ilikuwa inaruhusu kutema mate. Ni mchanga tu kawaida, unatema unafikia, ardhi inanyonya, baadaye panakauka. Kwa hiyo tusije tukaanza kutemeana mate misikitini kwa kuhuisha sunna hii. Hii misikiti yetu si rafiki kwa ajili ya kulifanya hilo. Alhasil ni kwamba Bwana Mtume anaeleza yule anayeswali Allah yuko mbele yake, na ndiyo maana amekataza mwenye kuswali kutema mate mbele, lianna Allaha qibala wajhihi, kwa sababu Allah yuko mbele ya uso wake. Fa idha sallaita fi makanin la tadri aina alqibla, hivyo anasema unaposwali sehemu ambayo hujui qibla ni wapi, wajtahadta wa taharraita, umejitahidi umefanya kila namna, lakini hukujua upande halisi wa qibla. Wasarat alqibla fi alwaqi'i khalfak, lakini kiuhalisia ikawa qibla kiko nyuma yako, umeelekea kule ambako unadhani ni qibla, kumbe umekosea, qibla kiko nyuma yako. Fallahu yakunu qibala wajhika hatta fi hadhihi alhala, Allah anakuwa mbele yako hata katika hali hii. Kwa maana hiyo anachosema Sheikh Al-Uthaymeen, fathamma wajhu Allah, aya hii inazungumzia masala ya sala, pale ambapo unataka kuswali uko sehemu ambayo wewe si mwenyeji, umekosa wa kumuuliza, umekosa maarifa ya kukufanya ujue qibla ni wapi, unaelekea popote. Na madamu tukiswali kawaida kama alivyosema Mtume, Allah yuko mbele yetu. Kwa hiyo hata unapokosea qibla huko huko ulikoelekea, Allah yuko mbele yako, iwe mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kwa hiyo anasema hii ndiyo maana iliyokusudiwa kwenye aya hii. Kwa hiyo wajhu hapa ni ule ule wajhullah, ni uso wa nani? Uso wa Allah. Kama ambavyo ukiswali Allah yuko mbele yako pale unapopatia qibla, hata unapokosea Allah atakuwa mbele yako. Fa aina ma tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhu Allah, huko mlikoelekea huko uso wa Allah, kwa maana Allah atakuwa mbele yako wakati unasali, kama ambavyo yuko mbele yako wakati unasali na umeelekea kwenye upande wa qibla ambao ni upande sahihi. Kisha akasema wa hadha ma'na sahihun muwafiqun li dhahiri al-aya, na maana hii ni maana sahihi inayoendana na dhahiri ya aya. Nafikiri mpaka hapa alipotufikisha Sheikh Al-Uthaymeen aya imeanza kueleweka. Walillahi al-mashriq wal-maghrib fa aina tuwallu fathamma wajhu Allah. Alqaulu thani, kauli ya pili, wamesema baadhi ya wanachuoni Anna hadhihi al-aya laysat min babi sifati fi shay, aya hii haizungumzii sifa ya Allah ya uso. Kwa hiyo uso uliotajwa hapa sio uso kwa maana ya uso wa Allah. Na wako wanachuoni pia wakubwa walioshikamana na kauli hii, akiwemo mwalimu wake Ibn al-Qayyim ambaye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, laysat hadhihi al-aya min ayati sifat, aya hii haizungumzii sifa za Allah. Kwa hiyo huu wajhullahi sio uso wa Allah, maana yake nini? Tutakuja kuona. Qala wa man addaha fi sifati faqad ghalat, na yule ambaye atasema aya hii inazungumzia sifa ya Allah ya uso, huyo amechemka. Kwa hiyo anasema hawa wenzake waliotangulia kina Ibn Khuzaima, Al-Baihaqi, Ibn Al-Qayyim, Abdurrahman As-Sa'di, Ibn Uthaymeen, anasema hawa wamechemka. Taban wengine walikuja baada ya kuwa shekhe tayari hayupo, lakini kusudio ni kwamba kila ambaye atasema aya hii inazungumzia sifa ya Allah ya uso, anasema huyo kaharibu. Tayib, kwa madhehebu haya ya pili, ikiwa aya hii haizungumzii sifa ya Allah ya uso, lazima hawa watu watupe maana kwamba kama sio wajhullahi hakika, nini maana ya wajhullahi kwenye aya hii? Wakhtalafu fi maanaha, watu wenye kauli hii ya pili wakakhtalifiana sasa katika maana ya aya hii. Katika maana walizozieleza wakasema, fathamma wajhullah, fathamma qiblatullah, huko mlikoelekea ndiyo kuna qibla cha Allah. Yani wewe unaposwali unatakiwa uelekee wapi? Uelekee qibla, si ndio? Lakini imefikia wakati qibla hujakijua na umekosa namna ya kujua qibla. Kwa hiyo huko huko utakapoelekea kwa muda huo, wajhullahi ndiyo qibla cha Allah. Allah ataikubali swala yako na ataifanya kuwa swala yako ni swala sahihi, pamoja na kuwa umekosea qibla halisi, lakini kwa wakati huo madamu hujui, huko ulikoelekea itakuwa ndiyo qibla cha Allah na swala yako itakuwa sahihi. Na wakasema alwajhu yati fi lugha bimaana aljiha, neno hili alwajhu katika lugha ya Kiarabu linatumika kwa maana ya upande, linatumika kwa maana ya upande, alwajhu alfulani, upande fulani. Na anasema kauli hii imepokelewa vile vile kutoka kwa wafasiri wakubwa akiwemo Ibn Abbas, Mujahid, Ikrima, Al-Hasan al-Basri pamoja na al-Imam Shafi'i na wengine, wallahu aalam. Lakini wakasema tafsiri nyingine, hawa waliosema si sifa ya Allah iliyotajwa hapa, tafsiri ya kwanza wamesema wajhu bimaana alqibla. Tafsiri ya pili wakasema alwajhu bimaana ridha, fathamma wajhu Allah ay fathamma ridha Allah, huku walikoelekea watapata ridhaa za Allah azza wa jalla, bi maana Allah atatakabal swala zao na swala zao zitakuwa sahihi. Lakini kauli nyingine ya tatu vile vile kwa hawa hawa waliosema kusudio si uso wa Allah, wakasema alwajhu huna bimaana alilm, fathamma wajhu Allah ay fathamma ilmu Allah. Na miongoni mwa wale ambao wamefasiri tafsiri hii ni Ibn al-Jawzi katika zile maana sita za neno alwajhu, akasema maana ya tano takriban alilmu, ni elimu. Wa minhu qawluhu ta'ala walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah ay fathamma ilmu Allah. Yote kwa yote, arrajihu wallahu a'lam anna hadhihi alaya min ayati sifat, aya hii ni katika aya ambazo zinathibitisha sifa ya uso kwa Allah azza wa jalla. Hii ndio kauli yenye nguvu kati ya hizi kauli mbili. Walillahi almashriqu walmaghribu, mashariki na magharibi ni zake Allah azza wa jalla. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhu Allah, huko mlipoelekea upo uso wa Allah, kwa ile maana ya ndani ambayo ameeleza Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Wakhtalafa al-ulama ba'da dhalika fi al-ma'na alladhi nazalat fihi hadhihi al-aya ala aqwal. Baada ya haya wanachuoni pia wakakhtalifiana kwenye kipengele kingine kwamba hasa aya hii imeteremka kwa dhumuni gani, ikizungumzia kitu gani? Sababu hapa hakuna udhahiri wa Wa swala. Sawa sawa, hapatataja swala hapa kwamba mtakapoelekea mkiwa ndani ya swala. Kwa hiyo aya hii hasa inazungumzia kitu gani na imeshuka kwa mnasaba gani? Wakasema baadhi ya wanachuoni kama vile Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, anasema kitu cha kwanza kufutwa katika Uislamu ni qibla. Kivipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, na wakazi wengi wa Madina ni Mayahudi, Allah azza wa jalla alimuamrisha katika sala aelekee Baitul Maqdis. Tunatambua hilo. Na Mayahudi wao walikuwa wanaelekea huko huko Baitul Maqdis. Kwa hiyo walipomuona Mtume anaelekea kule wanakoelekea wakifanya ibada zao, wakafurahi, wakaona mbona ameanza kutufuata polepole. Bwana Mtume akaelekea huko takriban miezi 16 au 17. Lakini hili swala hakuwa analifurahia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa anamuomba sana Allah azza wa jalla ambadilishie qibla ili akate makali ya hawa Mayahudi, na alikuwa anapendelea aelekezwe kwenye qibla cha Ibrahim kule alipokuwa anaelekea Ibrahim, yani kwenye Al-Kaaba. Fakana yad'u wa yanzuru ila sama, alikuwa ni mwingi wa kuomba na wakati anaomba anaangalia juu. Allah akateremsha aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Tayari tumeona geuka geuka yako ukiwa unaangalia mbinguni, tutakuelekeza upande ambao unauridhia na unaupenda. Kuanzia sasa unaposwali elekeza uso wako upande wa Al-Kaaba, na popote mtakapokuwa elekeeni huko huko kwenye Al-Kaaba. Baada ya mabadiliko haya kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wakapata mashaka na wakaingiza wasiwasi, wakawa wanahoji ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kimewafanya waache kile qibla cha kwanza watafute qibla kingine? Allah akawajibu, walillahi almashriqu walmaghrib fa aina tuwallu fathamma wajhu Allah. Msishughulishwe na maneno ya Mayahudi, mashariki na magharibi na pande nyingine, hizi zote ni za Allah. Mtakapoelekea huko mtakuwa mmeuelekea uso wa Allah. Kwa hiyo nyinyi Waislamu msipate fadhaa kwa maneno ya Mayahudi kwamba angalia walikuwa wanaelekea huku, sasa hivi wanaelekea huku, hawa itakuwa hawamwabudu Allah, wanaabudu hizi pande. Allah akamwambia elekeeni, madamu huko simewaelekeza, elekeeni, wala msipate wasiwasi, huko mlikoelekea pia upo uso wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wakasema baadhi ya wanachuoni aya hii imeteremka kwa mnasaba huu, bimaana kuhusiana na swala, lakini baada ya kuteremka mabadiliko ya upande wa kuelekea Waislamu wanapokuwa ndani ya swala. Waqila, lakini wamesema wanachuoni wengine, nazalat fi man salla ila ghairi alqibla fi laylatin mudhlima kama akhraja al-Imam at-Tirmidhi wa fihi dha'f. Wakasema baadhi ya wanachuoni aya hii imeshuka maalum kwa baadhi ya masahaba ambao waliswali kwenye usiku wa giza wakaelekea upande wa tofauti na upande wa qibla, kama inavyosimuliwa na Amiru ibn Rabi'a radiyallahu ta'ala anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi safar, tulikuwa safarini na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, falam nadri aina alqibla, tukafika sehemu hatukujua upande wa qibla ni upi. Fasalla kullu rajulin minna ala hiyali, kila mmoja akaswali kivyake, alielekea huku, alielekea huku, alielekea huku, alielekea huku. Falamma asbahna dhakarna dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, palipokucha tukamuelezea haya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat, ikashuka aya hii, fa aina tuwallu fathamma wajhu Allah. Mmesha swali na kila aliyeelekea alipoelekea huku alipoelekea upo uso wa Allah azza wa jalla, bimaana Allah alikuwa mbele yake na sala yake ameitakabal. Hii hadithi ina udhaifu, lakini kauli hii Kama alivyosema al-Imamu Tirmidhi, wa alayhi aktharu ahli al-ilmi, wanachuoni wingi madhehebu yao ni haya. Kwa maana gani? Yule ambaye ataswali kwa kutokujua upande wa kibla ni upi, baada ya kufanya jitihada, na katika jitihada siku hizi tuna mpaka vifaa ambavyo vinaelekeza upande kabisa, vingine vimewekwa mpaka kwenye miswala. Kwa hiyo unapotandika mswala, mshale unaonyesha kwamba kibla ni huku, unaelekeza huko. Kwa hiyo umeswali, umekosa namna kabisa ya kujua kibla ni wapi. Baada ya jitihada ukaelekea kule ulikoelekea, ukamaliza swala yako. Wanasema ahlul ilmi, utakapokuja kubaini baada ya kumaliza swala kwamba kule ulikoelekea ilikuwa si upande sahihi, swala yako itakuwa ni swala sahihi. Lakini ukibaini ile hali uko ndani ya swala, umeelekea hivi na kibla ni hivi, unaswali, kwa bahati akapita mwenyeji pale akwambia siko huko, elekea kushotoni kwako. Sababu aliye nje ya swala anaweza kuzungumza na aliye ndani ya swala, na ukiwa ndani ya swala unasikia ya nje huko, hata kama huyazingatii, lakini unayasikia kwa sababu masikio yako wazi. Kwa hiyo unapoambiwa bana, huko siko, elekea kushotoni kwako, unatakiwa utani hapo hapo, unaelekea kushoto na swala inaendelea kama kawaida. Lakini ukilitambua hili baada ya kuwa tayari umeshamaliza kuswali, ile swala inakuwa ni swala sahihi. Sawa na tayammum, umefika sehemu hakuna maji, ukatayammam, ukaingia ndani ya swala, uko katikati ya swala maji yakapatikana, labda wewe una swala wenzako, bana, maji yamekuja, unamalizia au unakata? Wanachuoni wamekhtalifiana na hili, wala alikuwa halichadii ikhtilafu, kwa sababu tumelitaja kama mfano wa kusindikiza tu. Idha hadhara alma'u batala tayammum, jamani, maji yanapofika tayammumu inabatilika. Kama maji yatafika baada ya kuwa umeshamaliza kuswali, hiyo swala imeisha. Lakini ndani ya swala wanasema baadhi ya wanachuoni unatakiwa ukate, ukatawadhe, alafu uje uendelee na swala. Ala kulli hal, hii ni kauli ya jumhuri ulama kwa yule ambaye hajakijua kibla mpaka amemaliza swala, akijua baada ya swala hakuna haja ya kurudia swala hiyo. Wako ambao wamekwenda kinyume, kama vile Imamu Malik, yeye anasema inapendeza kurudia, ni sunna kurudia, wala sio wajibu. Alimamu Shafi yeye akasema hapana, ni lazima urudie, kwa sababu kuelekea kibla ni shartun min shuruti sala, ni sharti katika masharti ya kusihi sala. Sasa kama umechemka, umeelekea upande ambao si kibla, umekuja kubaini baada dhalik, unatakiwa urudie hiyo swala na uelekee wapi? Uelekee kibla. Lakini inaonekana kauli ya jumhuri ndio kauli ambayo ina nguvu, na tunaweza kuitilia nguvu pale ambapo yamekuja na mabadiliko haya ya kibla, kwa sababu kuna masahaba walikufa wakiwa swala bado watu wanaelekea Baitul Maqdis. Yalipokuja na mabadiliko, masahaba wakaulizwa kwamba wale waliokufa itakuwaje tena, kibla kipya hiki hawajakidiriki. Faqala Allahu ta'ala, madha qal? Nisaidieni. So hiyo kutetea swala za wale ambao wameswali kabla ya hapo. Sio kipengele hicho, ni mitaa hiyo hiyo. Tusaidianeni jamani. Hiyo ni hadithi, tunataka aya. Na wengine mnayo mpaka misafu. Sio kipengele hicho, ni mitaa hiyo hiyo tu. Tunataka aya. Aya iko hapo hapo.
Kuna watu walikuwa wameshaanza kulala, inabidi waamke pia na wao.
Kwa sababu Allah alikuwa mbele yake.
Eh?
Sababu Allah alikuwa mbele yake.
Kuna kipengele kinasema hizo swala walizoziswali zitakuwa hazijapotea, lakini hakuna neno swala kwenye hicho kipengele.
Laisa albirra
Hapo hapo kwenye hizi aya zinazozungumzia mambo ya kibla, hapo kwenye sayaqulu, ukurasa huo huo.
Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalli qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram.
Aha. Aha. Bado hatujafika. Tafuta kipengele walan yudhi'a imanakum. Kipo hicho kipengele? Walan yudhi'a imanakum. Hapo mlipofungua.
كذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم
Aha. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum.
إن الله بالناس.
Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Imanakum kwa maana swala zenu. Imanakum ay salawatikum. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah hakuwa ni mwenye kuzipoteza imani zenu, kwa maana hakuwa ni mwenye kuzipoteza swala zenu. Zile swala ambazo mliswali mkiwa mnaelekea Baitul Maqdis, swala hizo zitakubaliwa kwa sababu kwa muda huo kile kibla kilikuwa sahihi. Kwa hiyo huyu ambaye amekosea akaswali kwa kutokujua, lakini akiwa na yakini kwamba huku ninakoelekea ndiko, wakati huo anaswali kule alikoelekea, hata kama siko patakuwa ndipo. Sawa sawa. Kwa hiyo ile swala aliyeiswali Allah hatoipoteza, itakubaliwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sahihu, wallahu alam, yule ambaye ameswali kwa kutokujua kibla ni upande gani, baada ya jitihada swala hiyo itakuwa ni swala sahihi, hata kama atabaini baada ya kumaliza swala kwamba alikosea upande. Waqila, na wamesema baadhi ya wanachuoni katika kueleza mnasaba wa aya hii imeshuka katika maudhu gani, qalu nazalat fil musafiri yatanaffalu haithuma tawajjahat bihi rahilatuhu. Aya hii inamuhusu msafiri. Hii ni kauli ya ngapi? Ya tatu, eh? Katika kueleza sababu ya aya hii kuteremka, wakasema aya hii inamuhusu msafiri. Msafiri ana nini? Msafiri anaruhusiwa kuswali juu ya mnyama wake swala ya sunna popote pale ambapo mnyama huyo atakuwa ameelekea. Na taban ndiyo asli, Bwana Mtume alikuwa sunna anaanza kuiswali hata akiwa juu ya mnyama, lakini faradhi alikuwa anateremka anaswali chini. Kwa hiyo asli hii inabaki kuwa iko vile vile pale ambapo itawezekana. Uko kwenye kipando chako unataka kuswali faradhi, egesha, teremka, swali chini. Lakini sunna unaruhusiwa kuswali ukiwa ndani ya kipando chako kama inawezekana. Kama haiwezekani, hata faradhi utaiswali humo humo kwenye kipando. Wazi? Madamu tu unahisi kama utachelewa kuswali, muda wa swala utakupita, unaruhusiwa kuswali ukiwa katika hali hiyo. Lakini kama una uhuru kwenye faradhi unatakiwa uteremke uswali chini, na kwenye sunna unaruhusiwa hata kuswali kwenye kipando chako. Na tunajua kwamba kipando hakiwezi kuelekea upande mmoja, hata gari itafika wakati labda unaanza umeelekea kibla, lakini itafika wakati kibla utakipa mgongo, kibla labda kitakuwa kushoto au kitakuwa kulia. Hii haina tabu, unaendelea tu na swala yako, kwa sababu fa aina matuwallu fathamma wajhu Allah. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli wa huwa muqbilu min Makkah ila al-Madina ala rahilati haythuma kana wajhuhu. Anasema Ibn Umar, wal hadith rawahu Muslim, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaswali wakati alipokuwa anatoka Makka anakuja Madina akiwa juu ya mnyama wake, na hajali mnyama huyo kaelekea wapi, alikuwa anaswali. Qala wa fihi nazalat, na kwa mnasaba huu imeteremka kauli ya Allah, fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Na baadhi ya wanachuoni wamesema yale ambayo wameyasema, lakini tutosheke na hizi kauli tatu ambazo tumezitaja.
Walillahi almashriq walmaghrib, mashariki na magharibi ni yake Allah azza wa jalla. Fa aina tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapoelekea huko mlikoelekea upo uso wa Allah azza wa jalla. Qala inna Allaha wasi'un alim, hakika Allah azza wa jalla ni mkunjufu, ni mkunjufu katika fadhila zake, ni mkunjufu katika utoaji wake, ni mkunjufu katika rahma zake. Allah anatoa utoaji wa asiyeogopa ufukara, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utoaji wa Allah haukatiki wala hauna kikomo. Lakini Allah ni wasi'un katika rahma zake, kama alivyosema wa rahmati wasi'at kulla shay. Na Allah ni mkunjufu katika fadhila zake, anawafadhili wanadamu wanaomtii na wanaomuasi, lakini anawafadhili hata wale ambao si wanadamu. Wallahu wasi'un. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullah, alwasi'u as-sifati wan-nu'uti wa muta'allaqatiha, Allah ni mkunjufu katika sifa zake na yale yanayohusiana na sifa zake, bihaisu au bihaithu la yuhsi ahadun thanaan alayhi, kiasi ya kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza akamsifia Allah ukamilifu wa kumsifia, bal huwa kama athna ala nafsihi, bali uhalisia Allah ni kama alivyojisifia yeye mwenyewe kwamba ni wasi'un, wasi'ul azama, ni mkunjufu katika utukufu wake, wasultan, na usultani wake, walmulk, na ufalme wake, wasi'ul fadli wal ihsan, Allah ni mkunjufu wa fadhila na ihsan, adhimul judi wal karam, ni mkubwa wa ukarimu na utoaji. Fallahu azza wa jalla wasi'ul ata kathirul ifdali ala khalqihi, Allah ni mkunjufu wa kutoa, ni mwenye fadhila zilizokubwa kwa waja wake. Wal khulqu kulluhum yataqallabuna fi rahmatihi wa fadlihi, na waja wote wa Allah wanazunguka katika rehma za Allah na fadhila zake. Yu'ti man yasha wa yamna, anampa amtakaye na hampi amtakaye. Wa yafqidu man yasha wa yarfa, anamuinua amtakaye, anamteremsha amtakaye. Biilmihi alladhi wasi'a kulla shay'in wa hikmatihi. Wallahu wasi'un, Allah ni mkunjufu katika haya yote ambayo tumeyataja. Alim, ay alimun bikulli shay la yakhfa alayhi shay, Allah ni mjuzi wa kila kitu na hakuna chochote ambacho kitafichika kwa Allah azza wa jalla. Fil ayati fawaid, tunahitimisha katika aya hii kuna faida. Miongoni mwa hizo umumu mulki llahi, ni upana wa ufalme wa Allah azza wa jalla pale aliposema walillahi almashriqu walmaghrib, kama ufalme wa mashariki na magharibi ni wake, hata vile vilivyopo hapa katikati vile vile vinamilikiwa na Allah azza wa jalla. Lakini vile vile faida ya pili, anna al-insana idha salla ila jihatin mujtahidan haythu yahillu lahu al-ijtihad, mwanadamu atakaposwali akielekea upande ambao ameelekea katika hali ambayo inafaa yeye kujitahidi kutafuta upande sahihi, mu'taqidan anna hadhihi aljiha hiya alqibla, akiwa anaitakidi kwamba upande aliyoelekea ndiyo upande wa qibla, fa inna salatahu tasihhu, hakika sala yake itakuwa ni swala sahihi. Faida ya tano, ithbatu alwajhu au ithbatu alwajhi lillah. Aya hii inathibitisha sifa ya uso kwa Allah azza wa jalla, na aqida ya ahlu sunnati wal jamaa ithbatu alwajhi lillahi ithbatan yaliqu bijalalihi, wanathibitisha sifa ya uso kwa Allah, uthibitishaji ambao unaendana na yeye Allah, min ghairi tahrifin wala tashbihin wala tamthil, pasi na kupindisha maana au kuikana sifa hiyo au kufananisha sifa hiyo ya uso kwa Allah azza wa jalla na sifa ya uso kwa viumbe wengine. Wa hakadha baqiyatu sifat. Lakini vile vile huu ndio msimamo wa ahli sunna wal jamaa katika sifa zilizobaki miongoni mwa zile ambazo Allah kajithibitishia kama sifa ya mikono miwili, sifa ya kuona, Na sifa ya kusikia mathalan. Na hii sifa ya uso yani miongoni mwa sifa ambazo watu wengi wamefasiri tafsiri ambayo si tafsiri sahihi. Hata wale wanaofasiri Qur'ani kwa Kiswahili mara nyingi unakuta aya ambazo zimetaja uso wao wanafasiri kwa maana ya radhi. Sawa sawa. Na radhi na uso ni vitu viwili tofauti. Taban yule ambaye anafanya amali kwa kutaka uso wa Allah, kwa kutaka uso wa Allah, ili autake huo uso wa Allah ni lazima apate radhi za Allah. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatalazum, alwajhu waridha, alwajhu waridha, lakini talazumu hii haifanyi hiki kikambeba mwingine. Kwa hiyo wajhu ibaki vile vile kwa maana ya uso. Unaweza kuongeza baada ya hapo kwamba radhi za Allah au, lakini tafsiri sikutoe katika maana ya uso ambayo ni maana halisi. Faida nyingine, ithbatu si'ati ilmi Allahi wa ihatatihi bikulli shay. Aya inathibitisha ukunjufu wa elimu ya Allah na kwamba Allah anakitambua kila kitu kwa undani wake. Wadhālika anna kulla al-ashya binisbati ilayhi saghira, na hii ni kwa sababu kila kitu kwa Allah azza wa jalla ni kidogo. Hata vile ambavyo tunaviona ni vikubwa kwa Allah ni vidogo. Allah anavitambua wala havimpi shida, kwa kuwa yeye ndiye muumba, bali anavitambua kabla hata ya kuviumba. Angalia mfano mbingu hii na ukubwa wake na ardhi hii na ukubwa wake, lakini yaum alqiyama Allah atazifinya finya tu hizi azitie kwenye mkono. Wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm alqiyama was samawati matwiyatun biyamini. Qala ta'ala yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli lilkutub. Kwa hivi viumbe pamoja na ukubwa wake kwa Allah hivi ni vidogo, na Allah anavitambua vizuri. Kwa hiyo hivi ambavyo tunaviona vikubwa Allah anavitambua, maana yake hivi vidogo ndio usiulize. Faida ya saba ambayo tunamalizia, alhadhar min mukhalafati Allah azza wa jalla bitarki awamirihi au fi'li nawahihi. Ndani ya aya kuna tahadhari ya kuacha maamrisho ya Allah au kufanya makatazo ya Allah. Tunatahadharishwa tusiache yale ambayo Allah kayaamrisha na tusifanye yale ambayo Allah kayakataza. Limadha? Li'annahu alimun subhanahu wa ta'ala bidhalik, sababu hakuna kinachofanywa isipokuwa Allah anakijua. Inna Allaha wasi'un alim. Wa ilmuhu bidhalika, na kule kuwa Allah anajua, yaqtadi alhadhara min mukhalafatihi. Hii inapelekea mtu awe na tahadhari kwenda kinyume na yale ambayo Allah azza wa jalla anayataka ameyaelekeza. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.